Kwa kunichagua kwa kura nyingi. Hatimaye sasa hivi nimetangazwa kuwa naibu meya wa manispaa ya Songea. Mungu awabariki sana. La pili, nishukuru sana chama changu kwa kuniteua mimi kuwa mgombea pamoja na madiwani wenzangu wa CCM kwa kuniamini na kuniteua mimi kuwa mgombea pekee ambaye nililetwa kwenye uchaguzi wa serikali. Mungu nanyi awabarikini sana chama changu pamoja na madiwani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana, Mungu awabariki. La pekee, mimi sijaja kushindana na mtu ndani ya halmashauri, maana ninaamini tulikuwa na mpasuko kama vile alivyosema mkuu wa wilaya, ni kweli. Mimi nimekuja kushirikiana na mstahiki meya tumalize hizi tofauti, tufanye kazi na tuwatumikie wananchi wa manispaa ya Songea. Na yakumbuka maneno ambayo niliambiwa na madiwani wenzangu watatu. Kwanza mwaka jana Mama Kiroko aliniambia, mwanangu, naomba mwakani uchukue unaibu ili tusigombane gombane. Mama Asia. La pili, nakumbuka pia maneno ambayo alinitolea mzee rafiki yangu Musa Mwakaji kwamba nitakuunga mkono na nitapambana na wewe, tunachotaka tuje tukae salama tukiwa halmashauri. Na tatu, namkumbuka sana Mariam, siku nachukua fomu aliniambia, na mimi nitachukua fomu nikiwa na kusupport wewe ndani ya chama ili tusilumbane. Kwa hiyo maneno yenu nije niyaunganishe na maneno ya watu wengine, nimuombe mstahiki meya aamini mimi ndio mtu wake wa pili kumshauri jambo lolote, na mimi nifike mara apokee ushauri wangu. Nitamshauri kwa yale mazuri, naomba yachukue, lakini nimuombe sana asini bypass. Kama kuna jambo tushauriana, hilo ndio dira ya kwanza ya kuondoa tofauti ndani ya halmashauri yetu. Lakini ikiwa mimi naibu nisikie kwa mtu, litaniumiza sana. Lakini vile vile niseme, hata maandiko naye yamesema, wakati fulani Misri palikuwa na ugomvi mkubwa sana. Walikuwa matajiri wengi sana na watu wengi wenye fedha, walitumia mbinu mbalimbali kuhakikisha wanaumaliza huo mgogoro, lakini ikashindikana. Lakini isipokuwa Mwenyezi Mungu alimbariki maskini mmoja na ambaye hana mavazi hata nguo hata fedha, aitwaye Daudi. Alimbariki na alimpa uwezo na alifanikiwa kumaliza mgogoro ndani ya mji wa Misri. Kwa hiyo nami najifananisha na Daudi, nitaumaliza mgogoro ndani ya halmashauri yetu ya manispaa. Niombe tusiishi kwa kuhisiana. Diwani usiingie ofisi ya meya kuja kuleta habari ya diwani mwenzio kwa uchochezi. Safari utaanika. Tutatumia vikao hata visivyo rasmi kuitana hapa ndani tusutane. Kama unapendwa mchague na watu uje usutwe. Lakini vile vile hatuna maana madiwani tukae siku kila kikao tukamiane na wataalamu wetu. Tufike mahala wataalamu wafanye kazi kwa uhuru na ushauri kwa uhuru. Ambaye kiburi kweli tutatumia fursa ya kuweza kumuonya kama halmashauri. Kwa kuwa tumekubali kuwa wamoja, tuhakikishe wataalamu wetu nao wafanye kazi kwa uhuru, wawe wa huru, tushirikiane na mkurugenzi vizuri, tuondoe tofauti za mwanzo. Lakini vile vile tufanye kazi fasaha kabisa pamoja na serikali yetu kuu, kwa maana ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tuwe nao pamoja na tuwe sambamba. Ninawashukuru sana Mstahiki Meya, nakupenda. Nitatumia kadri ya uwezo wangu kukushauri yaliyo mema ili tutoke tuwe salama. Na niwaombe, hatuna haja tufanye kampeni kubwa sana juu ya hizi kamati. Ninaamini hili jambo tukifanya kampeni kubwa mno ndio inatupelekea kufanya mpasuko uwe mkubwa mno. Tutumie uwezo wetu mkubwa, tushauriane vizuri, tupate kamati zilizo nzuri. Tutahakikisha kila diwani angalau akae kwenye kamati moja moja, hautaweza kuachwa. Kweli haya naomba tuyasimamie na Mungu atutangulie. Najua itakuwa kazi ngumu sana ndani ya wiki moja iliyoahirishwa. Kila mmoja atakuwa anazungumza la kwake. Mimi naamini wote mnafaa. Naona mfano kwenye Chama cha Mapinduzi nilipata kura nyingi, hata hapa mlioshindana wengine na mimi nilinipa kura. Sioni tofauti ya mtu yoyote na sioni tofauti ya kugombana.